Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko ametoa mwezi mmoja kwa katibu tawala mkoa pamoja na wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Katavi kufanya ukaguzi wa kina kwenye maeneo ya biashara na kuchukua hatua za haraka kuzuia magonjwa ya mlipuko ambayo tayari yameathiri maeneo mbalimbali ya mkoa huo. Mrindoko ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake kabla ya kuelekea katika gereza la mahabusu Mpanda kwa ajili ya kukabidhi vitu mbalimbali ikiwemo mbuzi kwa lengo la kusherehekea pamoja na mahabusu sikukuu ya mwaka mpya.
Nitoe wito wa kuendelea kuchukua tahadhari ya magonjwa mbalimbali ya mlipuko kama vile kipindupindu, kuhara, mafua, magonjwa ya matumbo na kadhalika. Na ninalisema hilo kwa sababu tayari kuna baadhi ya maeneo ndani ya mkoa wetu wa Katavi kuna watu wachache wanaugua kipindupindu. Sasa tusipochukua hatua za haraka, maana yake tatizo hili linaweza likasambaa. Kwa hiyo ninachotaka hapa kutoa maelekezo, cha kwanza ni kwa kila mwananchi kuchukua tahadhari ya hali ya juu kujiepusha na kupata magonjwa haya ya mlipuko. Na hilo litafanikiwa kwa maana kila mmoja kuhakikisha anazingatia swala la usafi wa hali ya juu kwenye kila jambo analolifanya, kuanzia usafi wa kaya, usafi wa maeneo ya biashara, usafi wa masoko, usafi wa maeneo ya mikusanyiko, shule zetu za msingi, sekondari, zahanati, stendi na kadhalika, usafi wa mazingira kwa ujumla, lakini na kuzingatia usafi wa vyakula tunavyokula. Lakini swala lingine niagize pia taasisi zinazohusika na utoaji wa maji safi na salama ambayo tuna RUWASA na tuna MUWASA wahakikishe upatikanaji wa maji safi na salama kwa muda mrefu zaidi kuliko ilivyo hivi sasa, kwa sababu hiyo ni moja kati ya afua ambazo zitatuwezesha kuweza kumaliza changamoto ya kipindupindu ambayo iko baadhi ya maeneo machache ndani ya mkoa wetu. Lakini pia kuimarisha usafi kunahitaji pia matumizi ya maji. Kwa hiyo niwatake kuhakikisha kwamba hakuna vikwazo wala hakuna milolongo ya aina yoyote itakayofanya maji yasipatikane kwa wananchi.
Mbali na tahadhari ya magonjwa ya mlipuko, Mrindoko pia amebainisha mambo mbalimbali ya kimaendeleo ambayo yatapewa kipaumbele kwa mwaka huu 2025 ili kuboresha huduma kwa wananchi pamoja na kuinua uchumi wao na mkoa kwa ujumla.
Jambo la kwanza ni swala zima la kuimarisha utoaji wa huduma kwa wananchi, kwa maana huduma zilizopo katika sekta mbalimbali, afya, elimu, maji, barabara na kadhalika, zitaimarishwa. Nafahamu kwamba bajeti za serikali zitaendelea kuwepo, wadau wataendelea kuwepo kwa maana ya ujenzi na uanzishaji wa miundombinu ya huduma. Lakini kazi yetu kubwa na msukumo wetu mkubwa wa ndani ni kuhakikisha kwamba huduma hizo zinawanufaisha wananchi wa mkoa wa Katavi na huduma hizo wanapata huduma bora zaidi.
Mrindoko amesema moja ya mambo ambayo watayaangalia kwa jicho la kipekee ni suala la umeme wa uhakika ili kuwapa fursa wananchi wa ndani na nje kuwekeza. Suala lingine ni michezo ambayo amesema mkoa wa Katavi bado uko nyuma kwenye masuala ya michezo. Mimi ni Swaumu Katambo.